Yes, mtazamaji wa Dodoma TV, karibu sana ndani ya Kick Off, ikiwa leo ni Ijumaa ya Oktoba 17 na leo Kick Off ipo kitofauti zaidi, moja kwa moja kutoka katika uwanja wa Jamhuri. Mimi ni Hamisi Makila, lakini nipo na Director George hapo ambaye anahakikisha kwamba nawaka na naonekanika vizuri kabisa. Miongoni mwa machache ambayo tupo nayo kwenye Kick Off kwa siku ya leo, kubwa zaidi tunafahamu kwamba Wizard Promotion Fitness wameandaa pambano lao la ngumi na hii ni kuelekea pale Kibaigwa ambapo watakwenda kucheza Oktoba 25. Mapambano mbalimbali yanakwenda kupigana, lakini pambano hili litakiwa lifanyike Ijumaa ya leo ya Oktoba 17, lakini limesogezwa mbele mpaka Oktoba 25. Tumepiga story na Yuko Kiando ambaye ni muandaaji wa pambano hilo, na hapa anatueleza sababu ambazo zilipelekea pambano hilo kuweza kusogezwa mbele, lakini pia anatutambulishia mapambano ambayo yatakwenda kufanyika kwa siku hiyo, akianza na pambano kuu la siku.
Bwana Kibaigwa kuna moto utawaka, ni hamasa kubwa kweli kweli kutusogezea pambano tarehe 25 kama mmempiga chura teke. Maana sasa hapo ndio wamefanya tujipange zaidi. Kibaigwa kuna moto utawaka, pambano limekaa vizuri, watu wamejiandaa, tumepima afya wote. Mungu katusaidia, baadhi ya mabondia, asilimia kwa mabondia wote wako vizuri. Rekodi ishatoka madaktari, kwa hiyo mechi itakuwa nzuri. Kibaigwa hakuna bondia atakayekimbia, wote mabondia wako sawa. Kwa hiyo fight yangu Kibaigwa wajiandae, iko nzuri. Jamani, mashabiki wa Dodoma, mashabiki wa Kibaigwa jamani, duniani Tanzania, twendeni Kibaigwa pale uwanja wa Amani tukashuhudie kitu. Kuna kitu kizuri Hamisi kinafanyika pale kikubwa sana.
Sawa, tutambulishie mapambano ukianza na main card na haya mengine ambayo yatakuwa ya kusindikiza.
Naam. Pambano langu main card ilikuwa Juma, ilikuwa Anthony Boyka na George Dimoso. Ikaongezwa nguvu zaidi kwa sababu ya rekodi zao zilikuwa ndogo, tukaitia nguvu zaidi. Kuna Ahmed Mangula na mtu mmoja anaitwa Dickson Materu. Bonge la fight itakuwa nzito sana. Kwa hapo ni Anthony Boyka atasapotiana na mwenzake huyo Ahmed Mangula. Matangulizo mapya kama mnavyonijua, mimi sikoseagi. Buti zangu zinakuwaga sio poa. Nina ugeni kibao wenye rekodi, nina ugeni kibao pale Kibaigwa ambao una rekodi mpya, historia mpya, nina ingizo jipya na maingizo mapya mengi ambao mtayafurahia, maana mimi nachimbua vipaji, nainua vipaji mtaani. Karibuni Kibaigwa mje mshuhudie ladha ya ngumi.
Yes, sawa, huyo ni Yuko Kiando pia umepata kumtazama kwa uzuri kabisa, lakini pia tupo na baadhi ya mabondia ambao watakwenda kupigana katika pambano hilo, lakini kubwa zaidi ni kocha mwenyewe Saif Kalulu, pia amewaandaje vijana wake pia na baadhi ya mabondia wengine utapata nafasi pia ya kwenda kuwatazama.
Hapa ni mpigo wetu mbombo mbombo, kama kazi kama kawaida. Watu watakaa chini, watu watafurahi.
Na vipi maandalizi?
Hatuna
Tunaona vijana pale walipoteza pambano lililopita. Pengine vipi kuelekea katika pambano hili tunategemea kuona umefanya kazi kiasi gani kufuta yale makosa yaliyojitokeza?
maandalizi yako vizuri, nishawabadilisha vijana walikuwa ujisahau kidogo, hawakuwa makini na ngumi, lakini sasa wako vizuri, watafanya kitu kizuri, wataendelea na mazingira safi, haina wasiwasi, mambo mazuri yatakuja.
Kwa mambo mazuri.
Kwa majina anaitwa Amos Makalla, natokea Wizard Fitness.
Unapigana nani?
Mimi napigana na jamaa wa Kibaigwa huko.
Sawa, umejiandaaje?
Nimejiandaa vizuri sana pambano langu, namwambia mpinzani wangu ajipange. Lazima damu imwagike.
Itakuwa fight ya ngapi kwako wewe kupigana?
Itakuwa ya 4. Kwangu mimi kupanda ulingoni itakuwa ya 4.
Ya nne. Na rekodi zako?
Rekodi zangu ziko vizuri, nimepigwa 2, nimepoteza 1.
Okay.
Hii ya 4.
Kwa majina yangu naitwa Efero Vincent Mikaeli. Jina la kimichezo naitwa Black Wizard. Kiukweli nimejiandaa vizuri, nimefanya mazoezi kwa umakini sana, nimemsikiliza mwalimu. Kwa hiyo nitakachoenda kukifanya Kibaigwa kitawashangaza watu wengi sana. Tafanya vizuri, watu wengi watanishangilia, watafurahi kuwa na mwanamke ambaye anajituma kama mimi. Na kama kuna wengine wanaotaka kujiunga na sisi, wanaweza wakajiunga. Tunafanya vizuri, tunajivunia kuwa na walimu wazuri wanaotufundisha kwa uweledi na kutujali pia.
Sawa, tunafahamu hii ni wiki ya michuano ya kimataifa pia vilabu vya Tanzania bara vyote vinne vitakuwa vinashuka dimbani. Simba wao wameelekea pale Eswatini kucheza na Nsingizini FC na tayari kikosi kimeshafika hapo, lakini kubwa zaidi ni kukosekana kwa golikipa Musa Kamara pamoja na Mohamed Bajaber pamoja na Alassane Kante. Hao ni nyota ambao watakwenda kukosekana kwa upande wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kwa upande wa wananchi Yanga, wao wameshatua pale Malawi na wao watakuwa wanacheza na Silver Striker ya pale nchini Malawi katika mchezo ambao wenyewe utapigwa siku ya kesho saa 10 kamili jioni, lakini mechi ya Simba yenyewe ni siku ya Jumapili pia saa 10 kamili jioni. Lakini pia Azam FC dhidi ya KMKM ni kesho, ngoma inapigwa katika Dimba la New Amaan Complex Zanzibar pale. Mechi hii pia ni saa 10 kamili jioni. Azam watakuwa wanaitafuta historia kwa mara ya kwanza kufuzu katika michuano ya kombe la shirikisho katika hatua ya makundi. Lakini siku ya Jumapili pia mchezo mwingine kwa upande wa kombe la shirikisho ni Singida Black Stars dhidi ya Flambeau Sportive. Mechi hii inapigwa pale nchini Burundi na kikosi cha Singida kama unavyotazama hapo kinaondoka hivi sasa, kimeondoka siku ya leo kuelekea pale nchini Burundi kwa ajili ya mchezo ambao utakwenda kupigwa kwa siku ya hapo Jumapili. Kwa hiyo vilabu vyote vya Tanzania bara vinne vinashuka dimbani. Ni wiki ya moto kweli kweli katika michezo hii. Ni michezo ya raundi ya kwanza kabla ya kuja kurudiana pia kwenye michezo ya mzunguko wa pili. Yes, sawa, hapa tupo katika dimba la Jamhuri Dodoma na tunafahamu kwamba wiki kadhaa hapo nyuma tulikuja hapa katika dimba la Jamhuri Dodoma na tulizungumza na meneja wa uwanja Hussein Muhando na akatuambia kwamba viti katika mabenchi ya ufundi vipo tayari. Lakini vipi kuhusiana na hivyo viti, je, vimeshafika? Lakini pia uwanja huu timu gani nyingine ambazo zitaendelea kuutumia? Mtibwa Sugar wataendelea kuutumia uwanja na kuna ongezeko pia la timu nyingine. Meneja anatujuza yote. Meneja, habari za wakati huu?
Salama tu.
Mambo yanaenda.
Namshukuru Mungu.
Naona pichi inazidi kuwa safi kabisa.
Picha inazidi kuwa safi na tumeahidi kuiboresha zaidi kama unavyoona.
Na kila muda mnamwagilia. Jana jioni tulikuwepo hapa, leo pia.
Kila muda tunamwagilia, tunazidi kufanya maboresho ili ligi iendelee, isisimame, tusimamishiwe ligi hapa Dodoma.
Sawa, nimeona mabenchi haya. Ndo mabenchi yale ambayo ulikuwa unayasemea.
Ya, haya ndo mabenchi kwa nasemea, mabenchi kwa ajili ya wachezaji ndio ameshafika. Bado sasa tunatarajia viti kwa ajili ya mashabiki, ila mabenchi kwa ajili ya wachezaji tayari yashakamilika, ndio kama unavyoyaona.
Sawa, na haya ndo yatakuwa yanatumika mabenchi ya timu zote mbili na kile cha katikati pale.
Kile cha katikati pale kitakuwa cha katikati kwa ajili ya kutakuwa na makamisa wale watakuwa wanakaa hapo kwa ajili ya kuweka mambo sawa.
Na labda thamani ya haya mabenchi
Ya thamani ya mabenchi takriban karibu milioni 18. Ya.
ambayo mmeweza kuitumia.
Tumeweza kuitumia ndio.
Sawa bwana, vipi lakini matumizi ya uwanja wa Jamhuri? Kuna timu ambazo zitaendelea pia kuutumia uwanja.
Ya timu zitaendelea kutumia uwanja mpaka sasa hivi nimepata timu nyingine ngeni ya Tanzania Prison itafanya hapa mechi yake ya tarehe 1 mwezi wa 11 itacheza dhidi ya Yanga. Ya.
Kwa Tanzania Prison baada ya kufungiwa wameamua kuutumia uwanja wa Jamhuri.
Huu ndio utakuwa uwanja wake wa nyumbani. Kwa hiyo hapa sasa hivi nitakuwa na Mtibwa, Tanzania Prison pamoja na Dodoma Jiji. Na nadhani TRA ikafunguliwa ila hajaniambia kama atarudi hapa au ataendelea uwanja wake, lakini nasikia umeshafunguliwa kule.
Sasa Yanga wanakuja tarehe 1 hapa na tarehe 1 na leo ni sio mbali sana.
Ndio.
Vipi maandalizi? Mnaendeleaje kuona kwamba mchezo mkubwa kama huo Tanzania Prison wamewapa heshima dhidi ya Yanga?
Ya. Maandalizi kama unavyoyaona, kwanza kabla ya Tanzania Prison na Yanga hapa tarehe 22 atakuwa Dodoma Jiji pamoja na Mtibwa. Tarehe 25 Dodoma Jiji na Pamba Jiji. Tarehe 1 tutakuwa na mchezo dhidi ya Tanzania Prison pamoja na Yanga. Kwa hiyo maandalizi tunazidi kumwagilia, kikubwa hapo ni kumwagilia maji ili uendelee kukaa sawa. Naamini mambo yataenda vizuri. Na watu wa hofu, uwanja uko safi, kwa hiyo waje kwa wingi kuangalia michuano yote hiyo itakayofanyika hapa uwanja wa Jamhuri Dodoma.
Sawa, neno lako pia kwa mashabiki wa Dodoma kwa ujumla.
Neno langu kwa mashabiki wa Dodoma, naomba waje support timu zetu zinazoshiriki zote ligi kuu hapo uwanja wetu wa nyumbani ili kuendelea kuzipa nguvu zaidi na zaidi.
Yes, mimi nafika mwisho wa Kick Off kwa siku ya leo. Asante sana kwa ambao walikuwa wanatutazama kupitia Dodoma TV, lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare pia, inakuwa inapendeza ili mzigo ukipanda pap inakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuiona Kick Off ya kwanza. Mimi ni Hamis Makila, lakini nilikuwa na Director George pia. Tumekuletea kipindi chote hichi cha Kick Off kwa siku ya leo. Tunakutana tena Ijumaa ijayo tukiwa na mengi zaidi ya kukujuza ndani ya Kick Off, lakini kumbuka leo tulikuwa kitofauti zaidi, moja kwa moja kutokea hapa katika uwanja wa Jamhuri.